Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, na leo tunaendelea kuelezea mambo yanayohusiana na ubunifu. Tuliangalia maana ya ubunifu, tukaja tukaangalia mambo gani ambayo yanasimama sehemu ya kumfanya mwanafunzi aweze kuwa mbunifu. Leo tunaangalia ma huwa manhaj al-ibda inda talib, ni zipi njia za mwanafunzi kuweza kuwa mbunifu, ama ni ipi mifumo ambayo akiifahamu mifumo hiyo ama akiweza kukutana na vitu kama hivyo katika masomo yake inabidi aweze kuwa mbunifu zaidi ili aweze kuwa bora zaidi. Muallif, mtunzi wa kitabu, anaendelea kutueleza kwamba moja katika vitu ambavyo vinasimama katika sehemu ya njia ya mwanafunzi ambaye ni mbunifu ni tahdidul mushkila bidiqa wa asbabuha, kwamba ni kuondoa lile tatizo kwa uangalifu na sababu ambazo zinapelekea upatikanaji wa tatizo hilo. Tahdidul mushkila bidiqa wa asbabuha, kuondoa lile tatizo na sababu ambazo zinapelekea upatikanaji wa tatizo hilo. Kufanya hivyo, hiyo ni njia ambayo inaonesha kiasi gani wewe ni mbunifu zaidi. Na tutakuja tuone ni yapi ambayo yapo katika tatizo na kwa hali fulani tunakutana nayo na namna gani tutakavyoweza kuyaondosha ili kuweza kuwa bora zaidi na kuweza kuwa wabunifu. Mathalan akasema, fa mathalan, mfano at-talibu yuani min su'ubati hadhihi al-madda, kwamba kuna wakati unafikia mwanafunzi anakuwa anasumbuka kutokana na somo fulani, pengine somo hilo linakuwa ni gumu yeye kulielewa, pengine linakuwa ni tatizo, pengine somo fulani linakuwa ni changamoto kwake yeye. Afanye nini ili aweze kulielewa somo hilo, ili aweze kuondoa tatizo hilo? Akasema falmushkilatu adamul fahmi, tatizo kubwa huwa ni kule kukosa kufahamu somo fulani, na hii ipo na inatokea wengi tukiwa darasani. Yapo masomo ambayo kwetu ni magumu kuyafahamu, yapo masomo ambayo kwetu ni mepesi zaidi kuyafahamu, na yale magumu tunafanyaje ili tuweze kuyafahamu? Sababu zipi ambazo zinapelekea kuonekana somo hili ni gumu? Zipo sababu ambazo zinapelekea somo fulani ama kitu fulani kuonekana ni kigumu zaidi ukiwa darasani, na asbabuha kathira, sababu zake ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo almadatu tawila, pengine mada ni ndefu. Kingine adamul muraja, kukosa kupitia masomo yako. Kingine adamu muraja awal bi awal, kukosa kupitia masomo yako hatua kwa hatua, inakuwa ni sababu ya wewe kukosa kuelewa na kupata ugumu katika somo fulani. Adamu suali, kukosa kuuliza, kwa sababu unapofundishwa na mwalimu ili uweze kupata ufahamu uliokuwa sahihi ni wewe kumuuliza mwalimu, na kumuuliza mwalimu pengine unaweza kuogopa ukiwa darasani kutokana labda pengine swali lako inawezekana likawa kituko, likawa kichekesho. Basi tafuta muda ambao utakuwa ni rafiki zaidi kumfuata mwalimu na kumuuliza ili akusaidie. Al-ihmal, kupuuzia somo, baadhi ya masomo kuyapuuzia. Hii inakuwa ni sababu ama inakuwa ni tatizo kubwa na ni kitu ambacho kinaweza kutufanya tusiwe wabunifu zaidi katika masomo. Adamul hifdhi, kukosa kuhifadhi. Katika kila somo kuna vitu ambavyo unatakiwa viwe kichwani muda wote, kwa sababu vitakusaidia zaidi huko mbeleni. Sharhul mudarris, ule ufafanuzi wa mwalimu. Pengine ufafanuzi wa mwalimu inawezekana ukawa ni mdogo, ama ufafanuzi wa mwalimu inawezekana bado hujauelewa. Ufanye nini ili kuondoa mambo haya tuliyoyataja mwanzo? Zipo njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutatua tatizo hili. Jambo la kwanza ni kujaribu kuyafanyia kazi yote ambayo tumeyataja. Kuhifadhi, ufanyie kazi, kuuliza, uache uvivu, una utaratibu wa kuweza kupitia matatizo, kupitia masomo yako. Hii itakufanya uweze kuwa bora zaidi na uweze kuwa mbunifu. Na kwa jambo hili wa alamalu biha wahidan ba'da wahid hatta tasil ila hali almushkila. Kikubwa ni kufanyia kazi kila yote haya ambayo tuliyataja, ambayo ni sababu ya sisi kukutana na changamoto hii ya kutokuelewa somo fulani. Tukiyafanyia kazi haya inakuwa ni sababu ambayo ama inakuwa ni njia ambayo itaweza kutusaidia sisi kuweza kutatua tatizo hilo na kuweza kuelewa masomo yetu vizuri. Kwa machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.